So Jimmy, welcome back.
Yes. Thank you.
Sasa leo umekuja kama manager.
Yes.
Event manager ama event planner ama?
Event manager.
Sawa sawa.
Yes.
So about the launch.
Yep.
Inajiitaje? Ama oh, oh.
Veronica Ejore album launch.
Oh.
Yeah.
So about the Veronica Ejore album launch.
Yes.
Mmeipangia aje? Ni mikakati gani mmeweka ili muuze muziki worldwide na faida imrudie?
Naam. Naam. Okay. So jambo la kwanza tuko na strategies kama tatu nne hivi. So ya kwanza ambayo tunataka kuifanya na tutaifanya vyema zaidi ni ya social media. So mimi ninapania katika projects za Veronica Ejore ifanywe vyema zaidi katika social media ama utandawazi, mitandao.
Aha.
So pale katika utandawazi tutakuwa tunatumia jina moja tu ili kila atakaye penda kumtafuta kwenye mitandao atakuwa anabonyeza neno Veronica Ejore, na kama ni YouTube itakuwa inajitokeza, kama ni TikTok, kama ni Facebook itakuwa inajitokeza.
So on all social media platforms, Veronica Ejore.
Yes, na tungependa sana on all those platforms, more especially pale kwa YouTube waweze kufanya kitu tunaita subscriptions, waturushie likes, na ikiwezekana, ili hizi projects ziweze kuwa na utamu zaidi, waweze kutugongea pale chini comments, pale kwa comment section tuweze tupate maoni mzuri ili tuweze kupata nguvu ya na kusema tu kweli, kama jinsi Gen Z wanajua kwamba social media ndio inapeleka ujumbe kuliko umeme kwa spidi kubwa sana kuliko umeme.
Aha. Kuendelea. Eh, ni ukweli. Aha.
So strategy ya kwanza tutatumia ni hiyo. Strategia ya pili ni ya kufanya events, kwa sababu Veronica Ejore ameeleza vyema kwamba yeye anafanya nyimbo za kiinjilisti.
Eh.
So katika uimbaji wake tunapania awe akiweza kufika kwenye performance zake pale kwa zile sherehe za kanisa ambazo wanaita crusade.
Aha.
So kwa crusade, so in a church, watu wakifurahia uimbaji wako, huwa unapata zawadi.
Ehe. Eh. True.
So na hiyo zawadi ama sadaka hiyo siku yeye mwenyewe inaweza ikamfikia. Kwa njia hiyo ataweza kupata pengine kitu ya kumuinua mgongo kiasi.
Okay.
Na pia kila mwaka tunapania ataweza kuwa katika hizi projects zake, akipiga project anafanya launch, na akifanya launch kwa ground na pia tunasukuma kwa mitandao.
Yeah.
So kama sasa ya kwanza ambayo tunafanya 2024, tuko nayo Rumuruti Stadium tarehe 10 mwezi wa 8, pale Rumuruti Stadium.
Rumuruti Stadium.
Wacha nirudie tena ili mwenye pengine hajapata habari vizuri aipate.
Aipate.
So na pia bila kusahau, kuna kitambo watu walikuwa wanatengeneza CD wanauza barabarani.
Eh.
Nadhani sasa hivi yeyote yule ambaye anataka nyimbo, anataka pengine kusikiliza nyimbo pengine kwa nyumba, so tutakuwa tunapatana naye tunamwekea kwa flash.
Ehe. Na mbona wasipate YouTube?
Tunaweza kuwekea kwa flash ama kwa simu. Pia kwa YouTube unaweza toa. Unajua kuna watu wengine pia hawana hiyo platform, so hatutaki pia kupoteza mwenye hana hiyo platform ya kwenda kwa mitandao asipate.
Ehe. Oh, eh.
Mtu tu anunue flash yake, tunamwekea nyimbo, anaenda akasikiliza nyumbani. Na of course kuwekea nyimbo hizo inakuja tu na kitu kidogo.
Okay. So na kuna media tour mmepanga? Ama?
Tumepanga media tour of course, na ya kwanza tulianza na Hega Radio ambayo iko tu hapa mji wetu wa Rumuruti.
Aha. Ehe.
So tumeanza na sasa hivi kuna audio huwa inacheza kila siku. So inacheza kutoka wakati tulienda, tuko na wiki moja sasa hivi.
Oh. Okay.
So na tulianza ni yeye kama msanii Veronica Ejore alienda pale radio na akaweza Kufanyiwa interview, na pia siku hiyo hiyo tu ndo tulipeana nyimbo zetu na pia ile audio advert ya kukaribisha wasikilizaji wote katika tamasha ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 8.
Okay.
Pia siku ya leo tuko hapa Legacy TV kwa hii platform yako na tunashukuru sana.
Mko hapa Legacy. Yeah.
Na nimeona kweli wewe ni dhahabu.
Nimeshukuru pia.
So na pia kutoka hapo tunapania tuende Ekone Radio.
Ekone iko wapi?
Iko upande huu wetu wa Samburu kuenda huko.
Okay.
Waturkana wanaelewa zaidi.
Ah.
So tutafika pale kwa sababu umesikia jina Veronica Ejore iko affiliated to the Turkanas.
Yeah. Yes.
So tutaenda kule.
Ehe.
Kutoka hapo tutaanza na local media kama jinsi ambavyo tumeanza. Tutaenda Nyahururu, tutapata TV huko. Nanyuki tutaenda pengine Nanyuki TV kwa sababu tuko na Nanyuki TV.
Aha.
Kutoka hapo Mungu akituneemesha tutasonga tuende Inooro, tuende Radio Citizen, NTV, K24 na zingine.
Atafungua njia msonge kila. Yeah. Yeah.
Yes.
And how is the reception of people when it comes to gospel music?
Yes.
Juu unapata wasanii wengi tumepata wa gospel, alianza akiwa gospel, tumemjua akiimba za Mungu, ikifika pahali anaachia hapo, anahamia upande ingine secular.
Naam. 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 Okay.
For instance, kuna Willy Paul, kuna Bahati, waliacha gospel wameingia secular. Ni ati watu hawasupport gospel musicians ama ni nini inafanyika?
Okay. Okay. So mimi naweza nikasema hivi, kile ambacho kinachangia kukuwe na mabadiliko ni urbanization.
Aha.
So Nairobi is the capital city ya Kenya. So kwanza naweza nikasema urbanization imeaffect sana. No, unapata pale Nairobi maGen Z ndio wako wengi. So utapata they don't subscribe to gospel music.
Ehe. The gospel, eh?
So utapata a majority watu wengi wako pande huu mwingine wa secular.
The secular. Aha.
Watu wanapenda kadunda sana. So utapata msanii mwenye pengine alikuwa anafanya hiyo sanaa kupata kiki, anaona sasa ili aweze kuongeza kiki lazima ahame mahali crowd ni kubwa sana.
Enyewe.
So as opposed to hapa mashambani, wengi wetu sisi ni villagers. So unapata watu tunasikiliza muziki ya kiinjilisti. So unapata hapa reception nikicompare na secular bado iko sawa. Yes, gospel music kuna mapokezi mazuri. Niko na events kadhaa ambayo zimefanyika hapa na kumekuwa na mapokezi mazuri, lakini pande mwingine wa secular tunatumia kifua sana ili kuweza kuwaleta kwa watu, lakini gospel hata kupata sponsor weza kunini kufanya siku ikuwe ya kufana, wanapatikana sana.
Okay. Ni wengi. Oh.
Lakini sasa I'm sure with time, I'm warning hawa wasanii wetu, as time goes by, Rumuruti imekuwa gazetted city, so maybe the urbanization inaweza leta a shift, watu waanze tena kuhama waende pande hiyo mwingine because lakini kama pengine mtu alikuwa anaimba gospel kwa sababu alikuwa anaimba kumtukuza Mwenyezi Mungu, hawezi akahama.
Aha. Hiyo upande mwingine.
Lakini kama pengine ndani yake alikuwa anaimba ili pengine atafute kiki, niko sure wakati watu wanaendelea kujaa katika huu mji wa Rumuruti, tutaona wengi wakishift kwa sababu ya kutafuta pesa.
Aha, Watu enyewe.
Lakini huyu wangu Veronica Ejore sioni akifanya hivyo, kwa sababu umeona hii safari imeianza mbali na ni Mungu, hata hizi nyimbo ameanza kutungia akiwa kanisani.
Enyewe.
Kwa hivyo ninaona tu ataendelea hata kama pengine, na hata Nairobi tuko na wasanii wengi ambao hata kama kuna hiyo urbanization, kuna wengi bado wanaimba nyimbo
Za Injili.
za Injili. Wasikilizaji wetu ama watazamaji wetu wa Legacy TV, tunawahamasisha ya kwamba Rumuruti ama Laikipia kumekuwa na changamoto kidogo, ambapo mapokezi ya hawa vijana wetu ama yeyote yule ambaye anafanya hii kazi ya content creation, the content creation economy haijakuwa supported ipasavyo. So ninahimiza kila mmoja ambaye anatazama Legacy TV tuweze kushika hawa wasanii wetu, na ninaomba sana wale duty bearers wetu both from the national government and the county government waweze ku raise to the occasion, tuweze kusupport hawa vijana, akina mama wetu, akina dada wetu, wale ambao wote wanafanya hii kazi ya content creation, waweze pia kuona matunda ya kazi zao. So nimekuwa nikiona wasanii wengi wetu wakifanya kazi hizi ya content creation, wanatengeneza muziki, lakini wameisha tu hapa, wamepotelea kwa sababu hata hawapati chochote. Wakati tunaitwa kwenye tamasha zao, hatufiki pale. Tufike pale tukuwe na ujamaa kama jinsi ambavyo tunaona kule Tanzania. Wasanii wetu wanainuka, na mjue hii sanaa ni kitega uchumi. Tuwasaidie kwa sababu wale wanafanya hii kazi ni dada zetu, ni ndugu zetu, ni akina mama wetu, na pengine kile ambacho watakichumia pale kitakuja pengine kubadilisha jamii zetu. Na bila kusahau hawa wasanii ndio kioo cha jamii. Kwa hivyo tusipopanga kioo cha jamii, hatutakuwa tunajua nini tunafanya katika chochote tufanyacho. Asante sana.
And we come to the end of the show. So talking about the event, it will be on 10th August 2024 at Rumuruti Stadium at 12 p.m., 12 noon. All are welcome. Tupatane out wote tumsupport. Si ndio mama?
Ndio.
So nimeshukuru sana.
Karibuni.
Tutaonana kwa hiyo event.
Asante.
Tutakuja.
Asante.
Legacy TV.
Amazing content.